Maana hamsikii, nawaambia nyamazeni, nyamazeni, hamsikii.
Si wewe. Bado unataka kutoboa? Unatoboa mpaka hapo sikio zima.
Lengo ni nini?
Lengo niweze kupendeza.
Kama kulfeti. Mwanzo wa sikio mpaka mwisho wa sikio.
Udugu wake.
Na mimi ndio Yaani hapa kati tu kwa sababu ya mishipa ndio maana nimesema.
Asawe kibo. Eh? Mpaka mwisho. Unapenda mwenye. Isha ana nani? Ana kipindi cha dhahabu nimekiona kiko hapa. Alafu kaweka kama kimwanya hapa.
Kiko wapi?
Si hichi hapa.
Nje.
Hichi hapa, mwangalie hichi hapa.
Ah, hichi kipo cha siku zote.
Na kingine mdomoni.
Sawa.
Achama hivi. Muonyeshe meno.
Ndani.
Umeona?
Ah, mwanae anajua.
Ah. Mkwe wangu huyu.
Mama mpana huyu.
Sijui. Na niwashe simu.
Ila Aisha.
Mamkwe. Jamani, anaitwa Isha Ramadhani, yuko hapa na majirani.
Mambo live sasa hivi.
Mboni yetu leo itamwangazia yeye, yuko hapa live kabisa.
Naingia.
Mnaonyeshana nini kwani?
Na mimi nataka nimwambie, naona pia kachanganya dhahabu na silver.
Naingia live. Live.
Ndio sababu kumbe vitu vinaruhusiwa.
Ah, hii leo mganga wangu kaniambia usiache hii.
Ah, kweli
Zindiko.
Yaani hii ni siku ya Alhamisi navaa hii.
mganga wako mkali. Ana vishanga vya mikono, ana hivi vidude fulani
Huo ni
Ila Umi
wanasemaga.
kwani Umi umekuja
Ngoja.
anakufanyia ukaguzi.
kunichunguza?
Unajua hii maana yake?
Masielewi.
Unajua hii maana yake
Hivi.
Ipi?
hivi viringi hivi.
Hapana.
Unajua? Wanasema mara nyingi inakuwa kama ni kinga. Huo ni Wahindi.
Kwani umeanza?
Wahindi Waarabu wanavaa sana hivi vichuma. Sana.
Kumbe ni kinga.
Yaani ni kinga.
Unapewa na nani? Mganga.
Unanunua tu kwa Masai, unanunua tu popote.
Yaani kikipauka ujue una bahati.
Ah.
Umeelewa? Yaani hivi. Hivi ni kinga nakwambia Mariamu. Na wengine wanakwambia pia vinazuia hata yale maradhi ya shinikizo ya moyo. Unajua kuna ile mtu asikie kama mkono si unakufa ganzi, si unafanya nini? Kwa hiyo ukivaa vinasaidia.
Kwa hiyo unamaanisha nini wavae?
Kwa huyu kavaa kutokana na kazi yake kwanza ya mpishi, mama wapishi wako wengi Tanzania, sasa Dar es Salaam. Alafu kaingilia kazi za
Mishale huku na kule.
Najuta.
watu, anapamba yeye, anafunda yeye, anaimba yeye.
Anapika yeye.
Anapika yeye. Kwa hiyo kavaa viwili.
Ah.
Isha mjanja kavaa viwili.
Ngoja nivae hili tu pamoja. Wewe mbona hujavaa?
Huyu kavaa viwili si hivi hapa.
Kimoja cha ajili ya mapishi.
Ana ushanga mweupe.
Wajini wa Kingindo.
Ana pete zina vito Isha. Isha kiboko.
Na sio kwamba tu pete zina vito, sema dhahabu yenye vito.
Ana dhahabu ndio sizi hapa.
Umi, nimekuachia kazi ya udadavuzi, endelea, endelea.
Ndio dadavua. Hii ni almasi.
Nitajuta leo.
Ana hii hapa na hii hapa.
Maana
Ana pete ya ndoa mwenyewe na uchumba nyekundu kavaa. Ah, mumeo wa jambo kwanza.
Nimejivisha mwenyewe, nimeamka asubuhi. Mume wangu hivi mimi pete ya ndoa nimejivisha mwenyewe.
Kwani wewe yule mwanamume mliachana?
kwani ujifishe mwenyewe?
Nimeamua tu kujipa, kwani sina bwana ajipe mwenyewe ukisubiri utachelewa.
Ah, ndo namuuliza. Yule mume tuliokuja pale sio kwa watu.
Ngoja kwanza.
Ambaye nakwambia mume wangu nikiamka asubuhi ananiambia nipumzike bwana.
Yupi huyo?
Anakuonea huruma. Haya yule mume mshaachana.
Yupi?
Mimi namjulia wapi sasa Isha mume wako mimi
Yupi?
Si ulisema mwenyewe?
nitamjulia wapi? Wewe ulisema mwenyewe siku ile.
Hivi nilijitambulisha hivyo?
Ndio. Kwamba mume wangu ananiambia itakuwa.
Ah, au nilikuwa sijanywa dawa hiyo siku.
Maana ameniambia yule. Eti anasemaje?
Hapo kwenye kutokunywa dawa.
Mpaka nimesikia msisimko.
Tuko pale anasemaje?
Eh?
Yaani mume wangu nakwambia ananionea huruma, ananiambia ni mke wangu.
Mimi naye kwa kujiamulia mambo.
Alijiamulia siku ile alisahau. Sasa akaja kwa majirani akajua tunasahau kwamba tunahifadhi vitu moyoni.
Watu wanahifadhi.
Eti mume wangu ananionea huruma, ananiambia saa nyingine mke wangu basi lala, maana yake unaamka alfajiri sana.
Ananioneaga huruma.
Huna hata mapumziko mke wangu. Anajinasifu pale. Mimi tena tuambie huyo mume vipi?
Haya, leo tuambie huyo mume vipi?
Harusi hatujahudhuria, sare hatukupewa. Mume unamficha, Isha unamficha.
Mimi sitaki mambo ya nini. Mimi ni somo lakini pia ni mwari mwarikwa. Si kila kitu ninachokifanya kila mtu akione akijue.
Lakini mume yupo.
Yupo ndio na ninatamba naye vizuri tu alhamdulillah, rangi ya mtume.
Mume
Uwe.
Weisha. Mume wa
Vitu
Nimeitwa wapi
ndoa au mume?
anavyovipenda.
kwanza, kulia kushoto?
Utajua wewe.
Mnanichanganya.
Unajua hichi kicheko ni kicheko cha kupendwa.
Ni kweli cha raha.
Watu ukiona acheka ujue anapendwa.
Huwezi kuwa haupo kwenye mahaba na ulimwengu wetu sisi, alafu ukajichekesha tutakuona kama chizi.
Weisha, hebu angalia mbele.
Ulikuwa hujanywa mbele huku sawa
Huyo mume ni wa ndoa au umejiamulia mwenyewe, mmelala na kuamka mkaamua kujivalisha pete?
Rangi ya mtume si wa ndoa. Sasa mtu anapitia ndoa kwa ataamua kujivalisha jamani Mariamu.
Si mnaamua tu.
Hapana.
Mume.
Pete nimenunua mwenyewe. Mimi mtu wa kusema ukweli, pete nimenunua mwenyewe. Nimenunua tu mwenyewe nikavaa. Mwenyewe tu nimeenda Sonara pale, kanunua nikachukua nikajibandika na Nikajali.
Kujihalalishia.
Yani halali ishapita, lakini sasa nimeona kama yule mume anajitia hamnazo mdozodozo kwamba hajui kwamba mimi nitakuvaa pete ili watu wajue kama nimeolewa. Kwa na isiwe shida. Mimi sinatafuta bwana. Na ndo raha ya kuwa na mwanamke ambaye anajitafuta. So kila kitu atakaa kusubiria wewe ulete.
Kabisa kabisa.
Baby wala usijali, kama ni dhahabu napenda nitaenda kununua mwenyewe.
Sio kweli.
So relax, ndo neno langu kubwa. Nikainunua nikaiweka hapa natamba nayo. Kwa hata yeye akiniacha, akija mwingine pia pete nitakuwa nayo hii.
Una haja ya kuhangaika kwenda
Sina haja ya kuhangaika.
Kwa sababu umenunua mwenyewe.
kwake.
Habari ndio hiyo. Vitu vyangu mimi vimenyooka, rula inasubiri.
Biashara inaendaje lakini Isha?
Alhamdulillah. Biashara ndio hivyo, changamoto zipo, sometimes tunakosa, tunapata.
Lakini sasa wewe Isha unaimba, Isha unapika na una shughuli nyingi sana na
Kuna siku kwa hapa nataka lazima niseme biashara gani?
sasa yani kwamba wewe shughuli zako ni nyingi na kwenye mapishi naona umeamua kusimama mwenyewe, sio kuachia vijana ama watu ambao wanakusaidia wafanye hiyo kazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa unawezaje huku saa nyingine unakuta umealikwa labda kwenye miaka sijui 30 ya Bongo Flava, lakini huku biashara inabidi iendelee.
Ndio.
Kuna mtu anataka akifika pale amkute Isha.
Miaka 30 Bongo Flava sijaalikwa kwa sababu sijafika miaka 30, ila mimi nina miaka yangu 20 ambayo nitakualika Crown.
Mimi nimetolea mfano Isha.
Mfano. Sasa na mimi tunakupa mfano halisi kwamba nina miaka yangu 20.
Ya, umeshafikisha miaka 20?
Ya mimi nimeanza muziki mwaka 2006 mpaka 2026 nina miaka takriban 20.
Muda mrefu. Miaka 20.
Kwa ni siaiendi hivi hivi.
20.
Sina dogo, mi birthday tunafunga mtaa. Sikwambii miaka 20 itakuwaje.
Lazima uwe na shingisha.
Ndo nikashanga.
Shengesha lake la hatari, wajipange, wasubiri.
Ndo kama birthday
Washazoea kuona vitu vya wengine wengine this time kwenye muziki wa taarab. And I'm the first, nilikuwa wa kwanza kuanzisha bendi ya taarab na nitakuwa kwanza kuionyesha jamii na kuionyesha dunia na kuishangaza dunia kupitia tamasha langu la miaka 20 ambayo itafanyika tarehe 24 mwezi wa 10.
Unajua Isha, moja kati ya kitu cha kipekee.
Lakini uliniuliza kuhusu baba nini zangu. Mimi najipanga na schedule na daftari langu. Napanga sasa tarehe 23 ninaenda sehemu fulani, tarehe 22 naenda sehemu fulani. Kwa kitu cha kupika sasa hivi nimesha wa train watu wangu, at least wanaweza kupika mkono wangu. Lakini mbali na hivyo pia nina kamera jikoni. Kwa kuna muda wakiwa wanapika na kuwepo na wao, kwa maana kwamba hapo tia chumvi, basi ngoja subiria, weka, wewe fanya hivi, fanya hivi, kuna mambo yanaenda vizuri kwa sababu naamini siwezi kufanya kila kitu mtu mmoja. Na ili vitu viende lazima ushiriki na watu. Hakuna tajiri ambaye amekuwa tajiri peke yake bila kuwa na machawa nyuma. Hivyo. Kwa hiyo najipanga vizuri ratiba zangu. Hapa kesho kutwa nasafiri naenda Mwanza, lakini bado still huku bado vitu vinaendelea.
Vitu vinaendelea.
Na ratiba zangu binafsi huwa zinajulikana. Ratiba za kazi meneja anajua, kwa hiyo yeye anapigiwa simu labda siku hivi. Kwa hiyo najipanga, sijawahi kuchanganya madensa hata siku moja.
Okay. Moja kati ya kitu cha kipekee na tofauti kwako Isha ni confidence. Yaani Isha anajiamini mpaka basi.
Mimi naambia vibaya mno. Mimi hata unitie hapo mke mwenzangu naongea naye kana naongea na mdogo wangu. Hata kama yeye mkubwa mimi mdogo.
Hii ni confidence au ni ujeuri?
Confidence. Confidence. Mimi nimejifunza confidence kutokea siku ambayo mamangu alinipa neno moja, akanambia usione noma kutafuta cha kwako. Kipindi ambacho nilikuwa napeleka kwenye jengo lile la mjini pale, napeleka chakula. Enzi hizo bado hata sijawaisha Mashauzi. Niko mdogo natoka shule, shule nauza ubuyu wa mama yangu. Kwa hiyo ikifika saa 4 kengele ngongo naenda kuuza ubuyu. Nikimaliza hapo saa 6 mama anabeba sunini lake la wali anaenda kuuza mama ntilie. Kwa hiyo naenda, kwa hiyo nikanaona unajua wenzangu wananiona, yani ule ubisho ile ai ndo niko darasa 7 tena, shati limeandikwa hivi, afu mimi shuleni.
Don't spy my life.
Don't spy my life. Mimi shuleni ya nyuma alikuwa wavulana watupu, afu nalofuata wavulana watupu mwanamke peke yangu. Ogopa sana mtu kama huyo. Marafiki zangu mimi wavulana kuanzia niko mdogo, na watu walikuwa wananishangaa sana. Huyu kwa nini yeye hata kuna tabia mbaya? Kaambia kule ndo nilikojifunzia confidence. Kwa hiyo hata mama yangu aliponiambia usione noma, yani okay, hamna noma kafa zamani sana. Wewe beba wali wako hapa, naenda nauza vizuri tu. Sioni tabu mimi kunuka jasho wakati natafuta hela kununua perfume.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye anashangaa kwamba Isha labda umeanza kupika sasa hivi, kumbe sio hizi harakati za pesa hazijaanza sasa hivi.
Anijui, aende Kariakoo msikiti wa Manyema akaulize, aende Kariakoo mtaa wa Amani ndo nilikozaliwa na nilipoishi, mtaa wa Amani akaulize.
Kwa hiyo ni hia hia.
Sisi kwetu, mimi nimezaliwa Mwanza of course, lakini nimekuwa Dar es Salaam. Nimekuja Dar es Salaam nikiwa na siku 3.
Okay.
Yeah, mamangu alipoolewa aliletwa Dar es Salaam na mumewe.
Mashallah.
Kwa hiyo hivyo, yani mimi nimeanza kupika, swala la kupika mimi tena nikikupa historia tunamaliza hichi kipindi cha jirani. Maana kupika nimeanzia Zanzibar, kupika mwenyewe. Pale nyumbani nilikuwa anapika mama, tunapeleka kwa mama, tunauza mama ntilie vyakula. Lakini Zanzibar nilipokwenda kabla sijaolewa ndo nilikuwa nauza chapati asubuhi napeleka, jioni naenda kuchukua pesa zangu. Mchana naenda mwenyewe kwenye majumba leo naojenga. Wewe jamani mafundi mnataka yeye kuna wali sio nani. Naenda nyumbani napika nawapelekea, jioni naenda kuchukua hela zangu. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nimeshazoea mishe mishe. Mimi nikikaa bila kazi ndugu yangu naumwa. Wewe ni tume tu. Hivyo. Kwa mtu anayeniona leo anahisi kwamba mimi labda kwa sababu nimemuona labda Shilole au labda nimemuona Eshe ndio maana nimeanza na mimi kaiga.
Hey. Kaiga.
Mimi sijaiga, na katika maisha yangu huwa siigi. Mimi nina confidence za hatari na ajabu sana. Siigi na wala sifanyi vitu kwa miemko. Fulani kafanya na mimi nifanye, hiyo kitu haipo kwangu. Kwa Kwa biashara ya chakula mimi kabla hata hiyo muziki ndo nishakuwa mwanamuziki, nakaa Kinondoni, watu walikuwa wanakuja kununua chakula nyumbani kwangu. Mpaka mwezi wa Ramadhani watu wanakuja kununua chakula nyumbani kwangu, wanakula. Kwa nilivyoanza 2023 ndo nilianza rasmi kutafuta eneo, kwa sababu nyumba ilikuwa nakaa nayo ndogo na wateja wanakuja wa kila aina, binti yangu anakuwa, sio kila kitu anataka kuona. Mteja mwingine kanizoea atataka nikumbatie, mwingine atamezoea labda ataka tutukane. Kwa hivyo vitu sio nataka vionekane na watoto, ndo nikatafuta eneo sasa. Lakini pia nilitaka niwe serious na kitu ambacho nakifanya. Hivyo.
Okay, sawa. Jamani, tuko na Isha Ramadhani na
Na kama wana maswali yote waniulize. Mimi ndo Queen of the Best Melody, la bila kusahau niite malkia ya muziki wa taarab Tanzania.
Isha taratibu, mimi mkwe wako.
Hey. Lakini tuna malkia wengi sasa.
Ngoja kwanza.
Kila malkia na zama zake.
Ngoja kwanza.
Kuna malkia wa Mzee
Ngoja kwanza.
Kulikuwa na malkia Elizabeth, kulikuwa na malkia gani, lakini sasa hivi kuna malkia
Yusufu, kuna malkia Bi Khadija Kopa wa dunia. Sasa hivi tunaambiwa tuna malkia Isha
Isha Mashauzi.
Isha naye siku hizi kwa Isha unajiita malkia naye.
wa zama zako. Sasa tukuite wa Gen Z au
So najiita, nimejiita
Kwa hiyo malkia wa nini?
umejiita mwenyewe?
malkia muziki wa taarabu Tanzania na malkia wa masauti. Queen of the best melody.
Hii kesi ngumu sana.
Ila Isha, lakini mbona anapenda kesi mbona anapenda
Hii kesi ni ngumu, sio ngumu?
Tutalijadili.
kutuchanganya Isha?
We strong woman ndiyo ingenishinda. Mimi singeenda.
Wewe utajua mwenyewe. Kwa hiyo viungo lazima vinyumbulike.
Kashesh.
Sasa wewe kama unaogopa kunyumbulika, shauri yako. Mimi viungo Sasa mimi kwenye mazoezi yangu mtu niliye naye mimi ndo anajua kwa nini nakuwa vile.
Mimi sifanyi mazoezi lakini nanyumbulika my dear. Labda umuulize mtoto wa nani Kitosi.
Aniulize mimi?
Kwa naomba uniache.
Kwa kuna muda unakuwa kama uko kwenye, kwa unavyodhani mimi na umwili sinyumbuliki.
Lazima ninyumbulike. Sasa wezi. We ile zoezi we.
We, mume nani kakudanganya?
Ngoja. Subiri muonyeshe ili ipi ili pause kwanza.
Tuambie tuko na TTCL T Fiber
Hey.
Wewe usiniletee habari hizo, alafu utaniambia.
Triple. We mama producer.
TTCL tupo na TTCL ambapo
Huyu anazeeka vibaya.
Haya mazoezi haya.
wanakupa kile ambacho unakitaka. Yameniweusha akili au?
Ndio.
Leo Isha 9 natamba naye.
Mimi niweke wallahi.
Haya. Wewe endelea. Sikiliza kwamba wamekuja na tatu kali.
Anakuonyesha.
Hizo tatu kali unapata ndani ya ruta moja, kwa sababu internet yao ina kasi kubwa nyumbani bila kikomo, lakini GB kwenye simu yako ya mkononi, muda wa maongezi ambao utaweza kupiga kwenda mtandao wote hapa nchini Tanzania.
Yote ya nini haya?
Sasa endelea hivyo hivyo. Cha kushangaza zaidi, dakika hizo hizo unaweza ukazitumia kwenye simu yako ya mezani. Lakini cha zaidi ya mtandao mmoja wa TTCL. Mchongo wa sasa ni TTCL, kuunganishwa ni bure, achana na mafundi vishoka. Kwa hiyo unaweza kupiga simu kwa nambari 0733600060. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Zingatiwa.
Haya, yale uliosema ulikuwa unatamani kumuuliza Isha, huyu hapa. Twende kazi.
Yapi hivi tuliongea nini?
Labda mazoezi makubwa.
Nishasahau. Achana na mazoezi. Kuna mengine basi kama
Maana unajua uzuri wa mazoezi anakufanya uwe na kumbukumbu. Sasa mwenzetu vipi?
nimesahau tena.
Kumbu kumbu krishna image.
Mwenzetu kuna habari gani?
Habari gani tushamuuliza kuhusu la mume au
Ndio nilikuwa nataka kujua kuhusu mume.
na amejibu vizuri. Maana katika kicheko kile cha raha, cha mapenzi, cha kupendwa, cha huba.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Umeelewa? Ndio namuuliza Isha, kuna malkia wa mipasho na dunia. Hafu yeye akajiita malkia wa Tanzania wa Mzee Sufu.
Na bado kuna malkia wa mzee Yusuf.
Sasa nikasema Isha hapo anataka kutuchonganisha. Hebu fafanua.
Nikuchonganisha na nani?
Fafanua tu.
Mimi ni malkia wa muziki wa taarab niliyetokea Musoma. Kwa hiyo ita tu.
Kwa hiyo na wewe umejipa jina lako lingine.
Mimi malkia nastahili miaka 20 si mchezo.
Maana mwanzo alikuwa the best melodies. Unajua yeye ndio mwanamke mwenye sauti.
Kwani maana queen ni nini? Queen kwa Kiswahili ni nini?
Malkia.
Ndio malkia wa masauti.
Sasa mbona umeongeza lingine wa Tanzania tena?
Nimeona halinitoshi. Kwani mbona nilikuwa najiita jike la Simba nikajiita mapafu ya mbwa.
Acha uroho. Acha uroho wa majina. Jamani.
Mwisho nikajiita la president.
Wewe tena.
Raha tu mimi raha najipa mwenyewe, sisubiri kupewa.
Yote ya kwako.
Nikaisubiria kanda mbili mpaka niletewe na duka nalijua. Alo, raha najipa mwenyewe mie.
Leo umetuletea nini?
Mimi ndo malkia. Kwa hiyo watu watasema nini nini, lakini nikwambie tu kila malkia na zama zake.
Ana zama zake. Hizi ni zama zako.
Kabisa. Hizi ni zama zangu.
Lakini sasa una miaka 20 kwenye game Isha.
Wewe unataka malkia niwe na miaka mingapi?
Gen Z, si unajua kuna malkia wa Gen Z, kuna malkia wa Gen Z.
Mi Gen Z. Mi sio Gen Z. Me I have 40 and something.
Millennium.
Sijui kama ni
Ni
Ukisema
milioni sawa.
millennium.
hivyo na maana mimi pia wanikataa sasa.
Millennium.
Isha, ongea Kiswahili.
Na huyu naye si malkia.
Unaye malkia.
Maana wanikataa sasa.
Nimesema hapo kama malkia nimekukataa. Wewe si malkia wa Huba.
Haya basi na wewe malkia wa clown.
Umesema malkia na umri.
Hem, niacheni bwana.
Wewe.
Umesema malkia na umri. Maana mimi wanikataa.
Kwa ina maana wewe si.
Wewe uamini kama mimi ni malkia wa Huba, sio?
Wewe ni malkia bwana, wewe hebu niache bwana, usitafute maneno. Wewe una ya kwako, hebu niache. Isha, umetuletea nini leo?
Kwamba tuko na malkia wawili.
Malkia wawili. Si hatuna neno. Kama nyinyi mmesema sisi ni nani kupinga?
Malkia wa Uingereza na malkia wa USA.
Na uongee Kiswahili, usitake sifa.
Bado kuna malkia wa mazoezi.
Usitake sifa, ongea Kiswahili.
Kuna malkia wa mazoezi pia.
Yupo pale.
Wewe hapo.
Hata huyu pia.
Mkwe. Mimi bana leo nimekuja kuwaambia wana Crown.
Niko vizuri.
Kwanza nilikuwa nimewamiss kwa siku nyingi sana sijaja hapa. Lakini kutokuja kwangu kulikuwa kunamaanisha kutengeneza vitu vizuri na vitu vitamu. As you know kwamba kila nimejiita malkia kwa sababu nilijiita malkia wa sauti, alafu nikaona haitoshi, yani na bado najidhulumu. Kuelekea miaka yangu 20 I have to kujipa jina jingine, that's why nikajiita malkia wa muziki wa taarab. Lakini hata usiende huko muziki, wewe malizia tu malkia wa taarab. Bas.
Ambayo inanoga zaidi.
Hili ni jina jipya kuelekea miaka 20 ya Isha Ramadhani.
Miaka 20 ya Isha Ramadhani, Isha Mashauzi.
Katika miaka 20 ambayo umekuwepo kwenye gemu, umeleta mabadiliko kama kusimama mwenyewe kwenye bendi kama mwanamke.
Na usisahau kwamba ndo mwanamke wa kwanza mmiliki wa muziki wa taarabu Mbaende.
Leo tutakoma leo.
Can I repeat it?
Leo leo kazi ipo.
Kama ya mpoto.
Can I repeat it?
Kama ya mpoto.
Ongea Kiswahili Isha.
Isha tafadhali.
Naweza kurudia? Naweza.
Ongea Kiswahili.
Isha, Isha, Isha.
No, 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 no. Hold on, hold on.
No, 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 Isha tafadhali.
Hold on. Nataka kurudia.
Isha.
Okay, fine. Nataka kurudia.
Kama producer wa show nataka ongea Kiswahili. Sasa hapa naenda kama producer wa show.
Sawa. Sasa mtajuaje kama nimesoma?
Isha, tutajua baadaye.
Kazi ipo.
Baadaye. Sawa.
Baadaye.
Jamani, malkia wa mazoezi kakataa.
Umenikatisha. Nataka kujua nini kipya na cha tofauti ambacho tunaenda kukiona na kukishuhudia kwa Isha kwenye hii miaka 20 pamoja na kubadilisha jina na kujiita Malkia wa Taarab.
La kwanza kabisa wanakwenda kupata show ambayo haijawahi kutokea Tanzania. Haswa kwenye muziki wetu wa taarab. Haijawahi kutokea.
We can't wait.
Inshallah.
Wewe tena unaanza kumchokoza.
Hey, nimesahau.
Unaanza kumchokoza. Tumekubaliana nini hapa?
Jamani.
So mimi ninachoambia wapenzi wangu wasikilizaji wa Crown FM, kuanzia sasa hivi waanze kujiandaa kisaikolojia kwamba kuna jambo kubwa na zito linakuja.
Maandalizi ya kisaikolojia.
Kama niliweza kumiliki bendi kwa miaka 13 na sasa nakwenda kumiliki miaka 20 ya kuwepo kwenye industry, na nimefanya vitu vingi alhamdulillah kwa hapo nilipofikia. Naamini nimejulikana kupitia muziki huu na nimepata heshima pia, nimepata kufanya kwenda nchi tofauti tofauti, nimepata mashabiki, nimepata marafiki, nimepata ndugu, nimepata watu ambao wananishauri, nimepata watu ambao wako na mimi hata kama mtu hanifuatilii lakini ananipenda kwa mapenzi ya dhati. Kwa hiyo ninawashukuru sana, na ndio maana hili jambo nilisema lisiishie hivi hivi. Natakiwa kufanya jambo, na jambo hili halifanyiki Mashauzi Tamtam Food Point, kwa sababu pale ni padogo kwa jinsi ninavyopendwa.
Jambo lilivyo kubwa halifanyiki pale.
Pale padogo. Wewe fikiria birthday yangu tu nafunga mtaa. Sioni noma mimi kwenda kununua ng'ombe kwa kesi ya kuibua panya.
Ila cha ajabu ndoa haijafunga mtara hilo.
Mariam, naomba.
Ndoa ya nini tena?
Ili jambo la Aisha ni kubwa sana. Mimi nimelijua kabla haja kuja hapa.
Alafu naona kama anafanya masiara.
Nimelisikia kutoka Marekani. Ili jambo kabla yeye mwenyewe haja kuja kusema.
Mashallah.
Yaani ni siku nyingi nimelisikia mwezi mmoja nyuma.
Mashallah. Huyo ndo malkia mwenzangu sasa.
Kosi.
Mama Malkia tunaongea, nyinyi nyamazeni.
Marekani. Nimelisikia Marekani, sikulisikia hapa Bongo.
Umenielewa? Mpaka Marekani linazungumzia jambo langu. Kwa hiyo ni jambo moja zito sana.
Haki ya Mungu.
Haijawahi kutokea. Wewe ushawahi kuona mwimbaji wa taarabu yoyote amewahi kufanya onyesho lake la kutimiza miaka kadhaa?
Sikumbuki.
Mimi nilikuwa na show naziita Isha's Night. Bas, nilikuwa nazikifanya kila Alhamis pale Mango Garden. Those siku nyingi zilizopita.
Miaka ile.
Yeah. Kwa hiyo nataka sasa hivi niwaonyeshe. Nimejipanga na ninamuomba sana Mwenyezi Mungu aweze kulitimiza hili, niweze kufanya kitu ambacho kitakwenda kuacha historia. Yaani kwa kifupi ni show ambayo nitaiita unforgettable.
Na Isha kwa kweli anaimba mashallah, na si muziki wa taarabu tu,
Sauti.
Na
Anaimba nyimbo
anaimba
hiyo ni kwamba siku hiyo
nyingi.
nyimbo zote.
nikwambie ndugu mtangazaji,
Mimi sio ndugu mtangazaji.
mkwe mtangazaji.
Hapa mambo ya mkwe nje. Sawa eh?
Sawa, dada Malkia wa Crown.
Huyu mama leo kawa mkali.
Hamna cha huyu mama.
Mazoezi hajafanya vizuri.
Mfanye mpase protocol izingatiwe.
Siku hiyo sawa sawa Malkia wa mazoezi. Yaani siku hiyo nitakwenda kuimba kila aina ya muziki ambao nimepitia.
Okay.
Mimi kutakuwa na full package. Yaani mtu akisikia tarehe 24 mwezi wa 10 anakuja kufanya nini? Yaani anakuja yaani anachotakiwa Ale ashibe, aje pale na vibe.
Mm. Mm.
Swala la burudani aniachie mimi.
Wewe
Mm.
Kwa sababu kwanza nitaanza na nyimbo za rumba.
mambo hayo.
Mm.
As you know kwamba naimba nyimbo za band.
Na unazipatia
Ehe.
Kisha najua bwana, mwacheni
Nikimaliza hapo
kwenye rumba?
awe na sifa.
naingia Bongo Flava sana.
Ana sifa huyu mama.
Nikimaliza Bongo Flava naingia kwenye taarabu ambao ndo malkia na kwenda kufunga kabisa. Nini utaniambia unataka?
Mm. Hakuna zaidi ya burudani.
Nikupe tu exclusive. Mimi nishaimba mpaka gospel.
Okay.
Isha, mambo ya gospel imba lini tena?
Mimi nimeimba taarabu moja na mama anaitwa, I mean, ni jina limenitoka lakini alinishirikisha nyimbo ya
Mm.
Hebu tuimbe, tupitishe kwenye gospel moja kwanza.
gospel kabisa.
Uonyeshe umalkia wako.
Pita kwenye gospel afu tuambie wimbo ulioleta leo unaitwaje na umekusudia nini kwenye huo wimbo wako.
Waraka wa amani uliowafanya Wayahudi washindwe kula na kunywa wakati ule. Waraka ulioandikwa Wayahudi wauawe. Waraka uliotangazwa Mordekai anyongwe.
Wewe.
Hivyo.
Mm. Sawa. Wimbo wa leo
Nitaitafuta ile nyimbo yangu niliyoimba ya taarabu ya gospel, afu hata kama ni kesho uipige.
Aha. Mm. Mm. Kuna nyimbo Isha ametuletea, ametuambia sisi tutakuwa watu wa kwanza kabisa kuicheza.
Umeisahau jina.
Na mimi nikasema mm.
Sasa siri ya hiyo kitu. Unajua katika muziki wangu wa taarabu miaka 20 niliyokuwa nayo kuna watu wamenisupport sana.
Mhm. Mhm.
Sijawahi kuwasahau kwenye, lakini huyu nimewahi kumsahau kwa maana ya muziki wake.
Mhm. Mm. Mm.
Anaitwa Caesar Mazongera. Mimi nimeanzia kwake.
Okay.
Mpaka Mfalme Mzee Yusuf anakuja kunichukua mimi au kunianzisha mimi, nilikuwa natokea kule, ingawaje ndo nilikuwa naanza.
Mm. Mm.
Yaani hata mwezi sijafikisha.
Mm. Mm.
Lakini nilikuwa tayari naona tunafanya show na hivi vitu kama hivyo. Kwa hiyo
Atutoboi.
Na dakika ngapi?
Malkia, twende tu.
Twende. Sawa.
Malkia leo alikuwa anawazungumzia nani, vijumbe?
Vijumbe ndio.
Au awazungumzie kesho?
Mji umekata shindo.
Mm.
Mbona shindo?
Mji umekata shindo na upatu.
Mm.
Watu wanadaiana kwenye mitandao.
Mm.
Jamani, mji umekatika shindo.
Ahani.
Umtihani sana. Mungu akatusaidie wanawake.
Amina.
Jamani, msione tunacheza upatu mkajua upatu wanacheza watu wenye pesa. Siku zote tunaocheza upatu ni watu ambao tuwabangaiza.
Wenzangu na mie.
Hata mchezo uwe ni wa milioni 20 ujue watu wabangaiza. Hali ni mbaya sana. Usimuone mtu kakimbia na hela ukaona alikuwa na nia kukimbia na hela. Hakuwa na nia. Hali ni mbaya sana. Msiwaone watu barabarani wakapita mkaona watu wa drive magari. Saa nyingine watu watamani magari wayapaki. Magari hayana mafuta. Watu wana mitihani.
Kweli.
Watu wana mitihani, lakini bwana hakuna kitu ambacho sikipendi kama kijumbe kukimbia na pesa za mtu. Ni kitu kibaya sana. Kwa sababu ukimwona mtu anacheza mchezo ina maana ana malengo yake.
Ndio.
Ukimwona mtu anacheza mchezo ujue ana malengo yake, kwamba mimi nacheza huu mchezo nikafungue duka langu. Nacheza huu mchezo nikalipe kodi. Nacheza huu mchezo nikamlipie mwanangu ada shule. Inakuwaje vijumbe mnatukwamisha? Inakuwaje vijumbe mnatukwamisha? Hii haijakaa sawa. Haijakaa sawa kabisa. Leo nataka kusema na vijumbe.
Ndio.
Kuna vijumbe wana tabia, anaweza akaweka jina la kwanza mpaka jina la 10 ni lake yeye, lakini kaandika majina tofauti. Apokea yeye, apokea yeye, akishamaliza huku nyuma nyinyi mkitaka kupokea sasa ndo atoi. Ngoja niwapigie kwanza. Ngoja niwapigie kwanza, hawa watu ni watu wangu hawana neno, watatoa.
Kumbe ni yeye mwenyewe.
Sio kumbe ni yeye mwenyewe. Hivi ni kwa nini wa vijumbe mnawatapeli wenzenu pesa? Watu wanabangaiza, watu wanahangaika. Kuna watu wengine wanauza magenge. Mtu auza genge, acheza mchezo ili akipokea akafungue kijiduka chake at least hata kichochoro ili afanye maendeleo yake. Lakini vijumbe mnatuangusha sana. Hakuna watu wanaoangusha watu kama vijumbe. Hivi vijumbe mnakwama wapi? Hivi unakimbia na hela ya mwenzio, wamjua mwenzio anaminyana kiasi. Kuna watu wanawalisha mpaka watoto wao wali mtupu usiokuwa na mboga. Kuna watu wanawalisha watoto wali na chai ili mradi ili atoe hela ya mchezo asiwaangushe wenzie. Leo inakuwaje siku ya kumpokeza mwenzio unamsumbua, unamzimia simu au unamtukana?
Matusi juu.
Unamtukanaje mtu ambaye wewe umechukua pesa yake alafu hutaki kumpokeza? Hivi vijumbe mnakwama wapi?
Alafu hakuna watu wenye dharau wasiokuwa na adabu kama vijumbe. Kuna vijumbe hawana adabu. Ikifika wakati wa kutoa pesa, ikifika time ya kutoa pesa saa 3 saa 4 ile time ya kushushwa, utamsikia maneno yake. Atatoa lugha za dharau, za kashfa, maneno ya ajabu. Kama saa nyingine kijumbe ni mdogo, wewe unaopokea ni mtu mzima, au wewe ambao umechelewa ni mtu mzima, atakutolea maneno makali na kashfa za World Gate.
Jamani.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.